Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Alladhi lahu mulku samawati wal ardh wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin alladhi arsalahu maulahu shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Alhamdulillah, shukrani zake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa afya na uzima tukaweza kuwa wakati kama huu mahala kama hapa tukumbushana kuhusu mambo yatakayotufaa katika maisha yetu ya leo hapa duniani na maisha yetu ya kesho akhera. Kwa leo tutazungumzia tauba, na hasa kwa masiku haya ambayo kwamba twamalizia kumi la pili la Ramadhani na twaenda kumi la mwisho la Ramadhani. Leo ni tarehe 18, bado siku mbili tumalize kumi la pili na baadaye tunaingia kumi la tatu ambapo twamalizia kabisa mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu kama hiyo imetubidi tujiandae leo na darsa la tauba. Tujiulize kwanza, ma maana tauba? Nini maana ya tauba? Ma hiya tauba? Kwani tauba ni kitu gani? Tunaposema tauba, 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 kutubia, tutubie, tutubie, ulama tuambia maana taubati tarkul maasi ibtighaa mardhati llahi taala. Tauba ni kuyaacha maasiya, kila jambo ambalo la madhambi, kila jambo ambalo Mungu halitaki, kila jambo ambalo litakuweka mbali na Mwenyezi Mungu, jambo hilo ni maasiya. Sasa ili uepukane na mambo kama hayo na uwe karibu na Mwenyezi Mungu, yatakana kwa wewe tarkul maasiya, uache maasiya. Kadhalika tauba ziko mara mbili, kuna at-taubatu sadiqa wa taubatu al-kadhiba. Kuna tauba ya kweli, kuna tauba ya urongo. Tauba ya kweli ni ipi? Tauba ya kweli hiya sabilul mu'minina ila mardhati llah, ni njia wanayofuata watu wenye imani kuitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio inaitwa at-taubatu sadiqa, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaizungumzia katika Suratu Tahrim aliposema bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha.
Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudini kwa Mwenyezi Mungu, tubieni kwa Mwenyezi Mungu taubatan nasuha, tauba ya kweli, muwe wa kweli zamani munapotubia. Kisha tauba hiya haqiqatu dini lislam, tauba ndo uhakika wa kuletwa dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu umeletewa tauba, kwa sababu dini ya Uislamu huwal inqiyadu wal istislamu li amri llahi azza wa jalla. Uislamu ni mtu awe mnyenyekevu na awe mtiifu kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa zamani unapohitaja tauba, tauba maana yake ni kuyaacha maasia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikasa zote wafanya mambo yanayomfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tauba humsababisha mtu awe mswafi, na Mwenyezi Mungu awapenda watu wasafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda waja wanaotubia sana, at-tawwabin fa'alin, wenye kutubia sana, wa yuhibbu al-mutatahhirin, tahara, na awapenda wale waja wenye kujitahirisha sana. Kwa nini Mwenyezi Mungu awapenda? Kwa sababu kila wakati waja hao wenye kutubia huwa wanajitoa katika yale makosa waliokuwa ndani yake, wanajivua katika madhambi waliokuweko ndani yake, wanakuwa ni wasafi wakati wote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba anapenda kutubia ni mja ambaye kwamba anampenda Mwenyezi Mungu kwa dhati, na ni mja ambaye kwamba ni mswafi kihakika. Na kutubia ni sharti uhakikishe kwamba umekusanya janibu zote, isiwe janibu tu ya maasia ya nje. Maasia ya nje ni haya ambayo kwamba tunayoona: kusema urongo, kuiba, kusengenya. Hayaitwa almaasi adh-dhahira, maasia ya wazi, kulewa, kuzini na mifano ya maasia kama hayo. Kisha vile vile atakana utubie katika maasia albatina, maasia ya ndani ya moyo kama kibri. Uache kibri, uache ujbi, kujiona, uache dharau, uache nifaki. Maradhi haya hayaonekani kwa macho, yamo ndani ya mioyo. Kwa hivyo pia vile vile yahitaji kutubia. Tumeona umuhimu wa tauba, lakini tujiulize, limadha natubu? Ni kitu gani ambacho kitasababisha sisi tutubie? Tumeona umuhimu wa tauba, lakini limadha natubu? Lianna taubata hiya nuqtatu lintilaqi nahwa alhayati alkarima. Sababu tauba ndo chanzo cha mtu kuwa na mafanikio katika maisha ya hali ya juu, na ni siku ya Kiyama. Ukifanya mazuri hapa duniani, walipo hapa duniani na kesho yaumul Kiyama. Kwa hivyo unapotubia ni ishara kwamba wajiandalia nafasi mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo siku za Kiyama. Sababu nyingine ya kutubia, kwa nini twatubia? Lianna taubata hiya bidayatu tashih bal hiya miftahu al-amani min ghadhabi al-jabbari wa iqabi. Zamani unapotubia, na sisi twatubia kwa sababu tauba ndo ufunguo wa mtu kujisafisha. Yale madhambi yote uliyoyafanya hayawezi kufutwa iwapo hutotubia. Kwa hivyo zamani unapotubia huo umeanza kujisafisha, bali huwa umechukua ufunguo, umefungua mlango wa amani ili ujiepushe na hasira za Mwenyezi Mungu na adhabu yake. Unapotubia huwa ni ishara ya kwamba umeamua sasa nijisafishe, kisha ni ufunge ule mlango wa maasia, nifungue mlango wa kupata amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujiepusha na nini? Na adhabu yake na hasira zake. Limadha natub? Sababu gani tutubie? Lianna Allah huwa amara ibadahu bitauba, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja wake watubie. Mungu ataka mimi na wewe tutubie, tuondoshe yale mabaya tulionayo, turudi kwake Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile ametusaidishia sababu za kutubia. Hakuja kuweko na sababu yoyote kwamba wewe mpaka leo hujatubia. Kwa nini hujatubia? Unao sababu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mambo mengi, tukiyafanya ni ishara ya kwamba twarudi kwake yeye. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote wataingia peponi ila yule ambaye kwamba mwenyewe hataki. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, man yaba, kuna mtu atakataa kwenda mahala pazuri peponi? Nani huyo ambaye kwamba atakataa? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani fakad aba, yule atakayenitii mimi, atakayekuja sambamba, amefuata mwongozo wangu 100% ataingia peponi, na yule ambaye kwamba ataniasi, atakataa kufanya hayo mazuri, Akayachukua yale mabaya, faqad aba, huyo amekataa. Na ikiwa amekataa hawezi kulazimishwa aende peponi. Kuna mahala pa mgoja, napo ni motoni. Mwenyezi Mungu atulinde na mahala kama hapo. Kwa nini tatubia? Kwa nini twatubia? Twatubia kwanza kwa kuwa sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, na ghaliban, mara nyingi mja wa Mwenyezi Mungu tokewa na mambo tofauti tofauti ambaye ni kusababisha yeye kuingia katika makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema kullu ibni adama khata, kila mtoto mwanadamu ana tabia ya kukosea sana. Wa khairul khata'in at-tawwabun, na waja bora katika wale wanaokosea ni wale wanaotubia sana. Kwa hivyo tutubie, kwa sababu tabia ya mwanadamu yoyote ni kukosea. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe, kiasi cha kutoka hapa kwenda nyumbani, macho yako yatakosea, masikio yako yatakosea, moyo wako utakosea, ulimi wako utakosea, waweza kufanya makosa yoyote. Sasa suluhisho la pekee ni kwamba tufanye nini? Tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na suala tunaloelekeza sasa, kutubia ni khiari ama ni wajibu? Nikitaka nitatubia, nisipotaka situbii. Qala Ibn Qudama al-Maqdisi, al-ijma'u munaqidun ala wujubi tauba. Akasema mwanachuoni mkubwa aitwa Ibn Qudama kwamba kutubia wanazuoni wote wamekubaliana ala wujubi tauba, kwamba kutubia ni wajib. Na akasema al-Imam al-Qurtubi, wattafaqat al-ummatu ala anna at-taubata fardhu ainin ala al-mu'minin. Ittafaqat al-umma, umma wote wamekubaliana, wanazuoni wote, mashekhe wakubwa wakubwa, wasomi, kwamba at-taubatu wajibatun, tauba ni lazima kwa kila Muislamu. Madamu wewe ni Muislamu, yatakana uwe unatubia. Umwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallah inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawm akthara min 70 marra. Wallahi mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu, naleta istighfari kwa Mwenyezi Mungu na natubia zaidi ya mara 70 kwa siku. Kila siku naleta istighfari, naleta toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Kwa hivyo hatuna budi ila tutubie ili tupate nafasi mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiuliza tena, limadha natubu? Kwa nini tutubie? Kwa nini iwe lazima kutubia? Lianna taubata ashrafu libadat, kwa kuwa tauba ndio ibada tukufu. Fahiya tajmau lkhudu, tauba ya kusanya maana ya mtu kuwa mnyenyekevu. Wadhulli, tauba inakusanya maana ya kujionyesha wewe ni mnyonge. Walinkisari, na kujivunjavunja baina yadai llah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Yani maana ya tauba ni wewe kuwa mnyenyekevu, ni wewe kujidhalilisha, wewe kujivunjavunja mbele ya Mwenyezi Mungu, ukionyesha kwamba ya Rabbi, wewe ndiye Mola wangu mwenye uweza wa kila kitu, na mimi ni mja wako dhaifu, siwezi kufanya jambo lolote. Kwa hivyo tauba twatubia kwa sababu ndo ibada ya peke yake ya kuonyesha kwamba Mungu yuko na Mungu ndo mwenye pawa. Vile vile, limadha natubu? Swala lingine tena, kwa nini twatubia? Twatubia kwa sababu ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu akipenda. Mwenyezi Mungu atuambia katika surati Taha, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Wa inni, hakika yangu mimi, wallahi laghaffarun, ni mwenye kuwasamehe sana, liman taba, kwa ule mja mwenye kutubia, wa amana, na akaamini, wa amila salihan, na akafanya mambo mema. Inni laghaffar. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda kuwasamehe waja wake. Mwenyezi Mungu azungumza katika alhadithu alqudsi, abdi law ji'tani biqurabil ardhi khataya, ewe mja wangu, lau utanijilia na hali ambayo kwamba ya kuonyesha namna gani ardhi ilivyojaa makosa yako, warajautani, kisha ukanitarajia mimi ndio Mola wako, naweza kukusamehe, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, nitakusamehe madhambi yote na wala sijali. Kwa hivyo tujitahidi kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila wakati tuwe twatubia. Ikhwa la majid, limadha natub? Limadha natub? Lianna almaasi sawadan wataubatu jalauha, sababu maasia ni kutu. Chuma ukikiweka mahali popote penye mvua na jua, chuma kama kile kitashika kutu.
Na mwanadamu anapotubia, ile tauba ndo dawa ya kutu. Ule moyo huenda ukafanya kafurafura malengelenge. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maasuia. Lakini ukitaka kuondosha kutu zile na uchafu, suluhisho kwenye nini? Iyo katika tauba. Vile vile tauba kitendo cha kipekee ni kitendo cha kumweka mja sambamba kwenda kwa Mola wake. Ikhwani fillah, tuna mambo matano pia tutaelezea kwa nini sisi tutubie. Kwanza, twatubia likaunina naudu bitaubati ila sirati almustaqim, kwa kuwa kwa kupitia tauba tunarudi katika barabara ile iliyonyoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala sikuwaumba binadamu ila kwa ajili tu ya kuniabudu. Kwa hivyo zamani unapotubia ni ishara kwamba nimekubali mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nimeumbwa kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo natimiza makusudio yangu ya kuwa karibu na Mola wangu ambaye ameniumba, alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak, Mola ambaye kwamba ameniumba sawa, Mola ambaye kwamba ameniadilisha, nimekuwa niko imara kabisa. Alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak. Kwa hivyo ni kushukuru kwamba alhamdulillah, nimekubali kwamba mimi ni mja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe atulingania akituambia, watubu ila Allahi jamia, nyote waja wangu tubieni kwa Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kuwapokea na kuwasamehe makosa yenu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusahilishia huu mlango wa tauba, kila wakati tuwe wenye kutubia na kila wakati tuwe mlangoni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasatan katika kumi hili la mwisho katika makumi ya mwezi wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.